Tu anayotaka na wewe nikujulishe, na anasema hadharani. TRA walikuwa na kiakaunti, sisi tunaonunua CD sijui na wengine tunaonunua CD, serikali itangaza stamp sticker inauza 18. Unaenda kulipa 18 kwa sababu kilikuwa kibunda kizima jumla 75,000. Stamp 5,000. Unalipa 75,000 ile, sio 85 sio 75. Unalipa ile. Ukilipa, walibuni kitu kinachoitwa uchakavu. Serikali unalipa 18, uchakavu 32. Kwenye kibunda kile cha 75,000 85 unazolipa serikalini, wao unaenda kuwalipa hela nyingine karibia 100,000 na ngapi, sio 200,000 na ngapi. Uchakavu. Unapewa fomu ya kwenda kupeleka, jina linasoma TRA. Mimi nilienda kwa Muhindi. Unajua mimi sasa hivi naongea kila kitu hadharani ili jamii itakayokuja mbele ije ijue jinsi ya kujinasua. Nilienda kwa Muhindi mmoja, sitaki kumtaja jina. Akasema naomba hiyo CD yako niuze. Nikasema hapana, utanipa shilingi ngapi? Akataja hela ya chini. Nikasema hapa afadhali niuze mwenyewe. Akasema wewe kuuza utauza, lakini mtahangaishwa sana na huo uchakavu. Huo uchakavu wanaohangaisha tu nyie. Na mtahangaishwa sana na huo. Zilikuwa zinauma za uchakavu, unanunua bunda 4 6 za stika zile, unakwenda kutoa uchakavu 1,800,000. Alafu uzuri wa uchakavu ulikuwa unaweza kubagaini. Ndio ilipokuwa kidogo uchakavu ulikuwa unaweza kubagaini. Ukienda ukaambia hajatosha, wanasema toa 600,000 hiyo hiyo. Alafu hela za CD ukiuza kwani zilikuwa zinakaa. Kwa unakuta unatafuta za uchakavu. Unatafuta kwa mapambano makali. Sababu bila kupeleka za uchakavu hupewi stika. Nikamsikia yule Muhindi wakati anadaiwa uchakavu karibia 800,000 sio laki ngapi. Hela sina. Nikasema sema nikakumbuka. Uchakavu gani wa ambao ukibagaini zinashushwa? Nikaanza kufight. Wakati huo waziri wa utamaduni Mwakyembe, kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto. Kaenda na wengine wakasema kwamba kulipia ili urushe kitu chochote mtandaoni milioni. Nikasema nipeni muda. Nipeni muda. Nikaandika barua ya kurasa 5 kwa Mwakyembe. Ile barua ikafichwa mfia. Haikumfikia. Nikaandika barua nyingine. Haikumfikia mfia. Nikapewa namba ya simu ni nyingine. Nikapewa nyingine, ni nyingine. Nikapewa nyingine, ni yenyewe. Nikapiga. Mimi ni mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, niko Mbeya. Naomba kujua stika mnauza shilingi ngapi serikali? Stika ni 18. Baada ya hapo malipo mengine? Hakuna malipo mengine, stika ni 18 basi. Nikasema ninazo risiti za uchakavu tulilipa TRA. Nilipa TRA. Sema nipigie picha baba, nipigie picha. Wakati huo ni wa Magufuli. Usipotumbua unatumbuliwa. Akasema nipigie picha hizo stika. Nipigie picha. Asante sana kwa taarifa hiyo. Asante sana kwa taarifa hiyo. Umefanya vizuri sana. Asante sana.
Nikapiga picha, nikarusha. Wiki ijayo naenda kununua stika. Shida hii uchakavu. Wote waliokuwa pale wote walishaondolewa. Nakuta natoa 75,000 stika bunda zima. Natetemeka hapo, nina uchakavu, nimeweka 800,000 ya kwamba nitabagaini, sijui watanipunguzia shilingi ngapi. Nimeweka 800,000, nafika pale nimekuja kununua stika. Sema ya bunda moja 75,000. Unataka mangapi? Manne. 300,000. Akauliza Mahenge, nilimtuma alikuwa mtakatifu. Nani, hakuna nyingine nayodaiwa za uchakavu? Hamna. Hamna stika. Kwani kuna bei zaidi ya hiyo? Stika ni shilingi 18. Piga 18 mara 5,000. Inakuja hiyo hapo 300,000 na ndio hela unayodaiwa. Akasema nani, hakuna nyingine, nani, hakuna nyingine. Akasema hamna, hii ndio bei yake. Kama hamkujua, mimi nilikuwa sababu. Kwa chukueni hiyo hatua mnayotaka kuchukua, lakini kutokea pale mimi nikapona na waimbaji we.